Tuanze na John Wanyama, yuko katika kaunti ya Uasin Gishu, hususan mjini Eldoret, ambapo kongamano la wadau katika sekta ya afya kuhusu magonjwa hatari yaliyosahaulika linakamilika hii leo mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Kwa mujibu wa maafisa wa afya wa Kenya wako hatarini iwapo serikali za kaunti hazitatenga pesa za kupambana na magonjwa kama vile ugonjwa wa macho wa trakoma, minyoo, kichocho na mengineo. John Wanyama, nafikiri tufahamishe zaidi, najua uko na baadhi ya wageni kuzungumzia swala hili kwa kifupi tu.
Naam, Nimrod wanasema kwamba swala hili ni swala nyeti na kwamba Wakenya vile ulivyosema wako katika hatari iwapo magonjwa haya ama serikali za kaunti hazitaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wanaondoa magonjwa haya kabisa. Ninao wageni ambao wamefika katika kongamano hili na limekuwa likiendelea kwa takriban wiki moja, lakini hii leo sasa linakamilika. Lakini nizungumze tu na baadhi ya washikadau hapa. Ndugu yangu, unaitwa nani? Unatoka katika sekta ipi? Na magonjwa haya ambayo mnasema kwamba yamesahaulika ni hatari, yapo katika kaunti ngapi na ni watu wangapi pengine wameambukizwa kulingana na utafiti wenu?
Asante sana. Majina yangu ni Wycliffe Omondi, nafanya katika Wizara ya Afya, kitengo cha magonjwa yaliyopuuziliwa. Kwanza kabisa naweza kusema kuwa haya magonjwa ni 20 yaliyoorodheshwa na Shirika ya Ulimwengu ya Afya Ulimwenguni. Kwa hivyo ukiangalia Kenya, idadi yenye watu wenye wameathirika na hizi ugonjwa ni karibu nusu katika ile population yote yenye iko Kenya. Kwa hivyo katika eneo ya magharibi tunaangazia counties 4: Bungoma, Kakamega, Trans Nzoia na Vihiga kwa wakati huu. Lakini ukiangalia kwa upana, kila eneo ya sehemu ya Kenya angalau imeathirika na imekuwa affected na at least one of the neglected tropical diseases. Yes.
Na pengine tumeweza kuona kwamba kaunti nne ambazo umeweza kutaja wana tatizo kubwa sana la minyoo. Tatizo ni nini? Nini inaleta hii minyoo katika hizi kaunti nne?
Minyoo iko katika counties 27. Kwa hizi nne ni kati ya 27. Katika mikakati ya serikali kupitia Wizara ya Afya ya kuangamiza hizi magonjwa yaliyopuziliwa, tuko na mikakati yenye imewekwa katika policy guideline inaitwa Breaking Transmission Strategy yenye inaangazia vile tunaweza dhibiti haya magonjwa. Kwa hivyo tunaangazia maeneo yenye iko na idadi kuu ama biggest burden ya hizi ugonjwa. Kwa hivyo tulianza kuangazia eneo ya pwani. Kwa hivi sasa tuko eneo ya magharibi, tunaangazia eneo ya Ziwa Victoria. Kuna sehemu zenye zimeathiriwa pia eneo ya kati, Lower Eastern and parts of the northern Kenya. Magharibi tulifanya utafiti na utafiti ilionyesha kuwa idadi ya watu wenye wameathirika na ugonjwa ya minyoo pamoja na kichocho iko juu. Kwa hivyo ilikuwa manufaa kuweka mikakati ya kuzuia watu kuangamizwa na hizi ugonjwa.
Naam, shikilia papo hapo, tutazungumza na wewe katika taarifa zetu za hapo baadaye. Ndugu yangu, unaitwa nani? Na pengine kama nyinyi kaunti mmeweka mikakati ipi kuhakikisha kwamba magonjwa haya mnayadhibiti?
Mimi naitwa Mheshimiwa Willis Opuka, natoka sehemu za Marama South huko Butere, katika kaunti ya Kakamega. Mimi ndio chairman wa budget Kakamega County. Sisi kama county tuko na pesa tumeweka katika budget ya kufanya utafiti kidogo na kununua madawa ili hiyo ugonjwa izuiliwe katika wananchi wetu. Na ningeweza sema hizo pesa, hizo hela hazitoshei. Na hii ndio mbona tunajiunga na other stakeholders and donors kutusaidia ili tuone jinsi tunamaliza.
Naam. Naam, Nimrod, kunao wengi tu hapa ambao tutazungumza nao katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kuna wale The End Fund wako hapa, kuna shirika la Amref pia wako hapa, lakini vile umeweza kusikia Nimrod kwamba kwenu kule Trans Nzoia basi kuna tatizo la minyoo na huenda pia ukawa umeathirika, uende ujipime uangalie, lakini kufikia sasa wanasema kwamba ni jambo la hatari kwa sababu mambo na ya kichocho, kwamba ugonjwa wa kichocho pia ni hatari mno ambao unasababisha watu kuona dalili za kukojoa damu. Basi wanasema kwamba wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba wanashikadau wote wanakuja pamoja kumaliza janga hili. Kwenye studio.
Naam, asante sana John Wanyama. Bila shaka ni kampeni nzuri tu ambayo itakuwa inasaidia wakazi katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu, hususan Eldoret na pengine katika maeneo mengine. Huyo alikuwa ni John Wanyama.